Naomba maelekezo.
Ah, yeah. Utaona hapo bango limeandikwa St. Clemens Grammar School.
Okay.
Bango limeandikwa St. Clemens Grammar School. Ingia hapo hapo.
Aya, sawa mzee wangu, sawa.
Haya.
E bana, kupitia Zamaradi TV mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kutoka Dar es Salaam mpaka kuja Mbeya kumtafuta mzee wangu CLEMENCE MWANDAMBO ili aweze kutupa madini kidogo. Unajua mzee wetu ana madini mengi sana na ya Kinyamwezi, eh? Basi kaa na sisi kuendelea kusubiria story nyingi kutoka kwa CLEMENCE MWANDAMBO. Jina langu ni Romy Jons, behind the camera yuko Hamed Uwezo ambaye anafanya mimi na wewe tuweze kuonana na kusikiana vizuri. Oya, niko St. Clemens hapa kwa mzee wangu CLEMENCE MWANDAMBO. Hii ni Zamaradi TV channel 413 ndani ya kisimbuzi cha Azam. Aya, kumbali namuona mzee wangu. Hapa hapa nadhani mwanangu, hapa hapa Unyamwezi au sio? Ah, mzee wangu.
Haya, ndio.
Hatimaye tumeona na mimi na wewe. Shikamoo sana.
Karibu maraba mzima.
Mzima salama kabisa, sijui wewe.
Zamaradi TV eh?
Ndio mzee wangu. Sisi ni Zamaradi TV.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, hili ndio eneo langu hili.
Okay.
Aha.
Nafurahi bwana kuonana na wewe.
Ndio ninapotulia hapa.
Bwana, nimekutana na mzee wangu kwa mara ya kwanza. CLEMENCE MWANDAMBO yuko hapa na tutaungana naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiende sehemu yoyote.
Nachoka mimi baba yenu.
Mzee wangu anachoka na maneno yetu na maneno ya mitandaoni.
Nachoka mimi CLEMENCE MWANDAMBO.
Sasa nakuambia usiende sehemu yoyote, baki na sisi Zamaradi TV kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Tuna masaa machache au dakika chache za kuongea na mzee wetu na kutufanya tuweze kuelewa eneo lake na tua nzima. Baba, mimi nimekuwa mgeni wako kuanzia muda huu, naomba mwongozo wako kuanzia sasa.
Sawa. Karibu.
Aha. Hapa ndo St. Clemens.
Hapa ndio St. Clemens Grammar School.
Grammar, lazima weke na grammar.
Grammar School.
Means mna deal sana na lugha, lugha, ni lugha eh?
Tunashughulika sana Kiingereza, lugha. Yeah. Aha. Sawa sawa.
Say, okay. Bwana, tuko St. Clemens.
Hapa ndo St. Clemens Grammar School.
Okay.
Hapa ni ofisi mapokezi. Alafu hebu tuwaone watoto wadogo. Yaani kazi yangu mimi ni mwalimu wa chekechea. Ni mwalimu wa watoto wadogo. Ndio kazi yangu.
Kwa hizi kelele wewe umezizoea muda mrefu sana.
Yaani hizi kelele nimezizoea, ndio maisha yangu.
Hazikukeri?
Hata kidogo. Hello.
Okay. Okay.
Yes, hawa ndio watoto wa chekechea.
Ndio.
Okay, now. Yes. Hello children. Hello children. Stand up, stand up please. Hello children. Are you people? Are you ready for a jigger? Gigolo. Oh yes. My hands up, my finger down, and this and this and again, and this and this and this. Hello children. Okay, now you can sit down, okay? Thank you.
Okay. Hao ni umri gani wote? Yaani maximum ni miaka mingapi?
Now, mitatu, minne, mitano.
Na wako very active. Wow. Inaonekana
Showbiz.
sana.
Juvenile, come. Alex, come.
Kwa hiyo hawa ni wa umri kidato gani?
Hawa wanajiandaa kwenda kidato cha kwanza.
Form 1. Mimi nikajua labda darasa la 6, darasa la 7. Okay, wanaonekana wana miili midogo sana.
Hawa hapa la nne kwenda la tano.
Wana miili midogo. Wow.
Hey, chase all hands from there. From there, they come here. And Alex, go and take some pumba in the sufuria. Be fast.
Kwa hiyo ndio ajira yako ya pili mzee wangu.
Haya.
Umeanza ufugaji ukiwa na umri gani?
Maisha, yani hapa nimeanza tangu 2014.
Ndo uliingia yani ufugaji.
Ufugaji. Haya.
Na unafuga nini wewe nje ya kuku hawa tunaoona?
Hawa kuku
Hao ni kuku gani kwanza?
hawa ni wanaitwa kama hawa wekundu hao wanaitwa tandro.
Tandro. Okay. Nasikiaga Mbeya kuna kuku wengi sana wa Malawi.
Lakini hapana, wa Malawi hapa sina. Nina hao na kuku wa kienyeji.
Wa Malawi
Go chase all hands from there.
Kuku wa kienyeji?
Yeah. Wengi hapa ni wa kienyeji.
Wengi ni wa kienyeji. Hivi kwa nini sisi hatuna jina la kuku wetu wa sasa? Kwa mfano umesema kuna kuku anaitwa what did you say the name? The name again?
Kwa mfano hawa, namuona hawa. Huyu hapa.
Yani wale au wekundu hawa. Hawa ni Tanbro.
Tanbro, yes.
Ehe.
Na maana yangu sasa
Yani wametoka na kuku wa Kenya wanaitwa Kenbro.
Kenbros.
Ehe.
Maana yangu sasa, kwa nini sisi hatuna kuku, majina ya kuku wetu? Tuna tu kienyeji. Hatuna ile design kama tulivyokuwa na kishingo, si ndio?
Yani kuku sisi asili yetu tuna kuku wa kienyeji tu. Yani kuna kuku kwa mfano wenye asili ya Tabora, unaona wenye miguu mirefu hawa.
Ndo kuchi wanaitwaga hivi au sio?
Hawa wanatoka Sumbawanga hawa.
Okay.
Hawa wenye miguu mirefu hawa. Yeah.
Unapenda nini sana sana kwenye kuku? Kitu gani unapenda sana kwenye ufugaji wa kuku?
Okay.
Unapenda nini sasa mzee wangu kwenye ufugaji wa kuku? Mzee Clemence. Wewe unapenda nini kwenye ufugaji wa kuku?
Napenda kwa sababu kwanza ni pesa, alafu pili ni nyama.
Ndio?
Yaani ukipata mgeni ghafla nyumbani unamchinjia kuku.
Ndio? Okay.
Tofauti na kwenda sokoni ukanunua kuku mmoja labda 25,000, 30,000. Lakini hapa mimi nikipata mgeni mzee katoka Tukuyu kaja, au wakwe wamenitembelea, nasema kamateni kuku chinja.
Na kumbe una ndoa wewe, mpaka umetaja una ndoa ya kanisani kabisa.
Nina ndoa, nina mke.
Umeifunga mwaka gani?
Nini?
Ndoa
Miaka mingi sana.
kama mingapi? Huku una miaka mingapi ya ndoa sasa ukizungumza?
Kama miaka 25 hivi.
Na ni mke mmoja wa miaka 25 yote.
Hapana, mara mbili.
Ah, sasa kwa hiyo maana yake huyo wa miaka 25 ni mwingine na una mke mwingine.
Ndio.
Wa miaka 25 yeye yuko wapi?
Yeye anajitegemea, tulitengana.
Ah, mmedivorce.
Yeah.
Ah, okay. Mwaka gani ilikuwa hiyo? Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa 2096.
2000?
Na 1996.
1996 ndio mliachana. Hapo mkiwa na miaka tayari 25 ya ndoa.
No, tulikuwa na miaka 13 ya ndoa.
13. Na mlibahatika kupata watoto wangapi?
Na nimekaa watoto watatu.
Okay. Na
Na nimekaa miaka 8 bila ndoa. Baadaye nikaoa bi mdogo naishi naye sasa hivi hapa.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Ilikuwa 2017.
Na 17. Naye mna watoto pia. Wangapi?
Tuna watoto watatu pia.
Okay. Kwa maana yake jumla 6 hao.
Yeah.
Wa kwanza na umri gani?
Wadogo.
Wa kwanza mke mkubwa.
Wa mke mkubwa wa kwanza miaka 29.
29. Wow, mtu mzima.
Ameajiriwa serikalini.
Okay, ana familia yeye.
Ana bado ni wa kike.
Wa kike.
Ndo kaanza kazi serikalini.
Yeye changamoto gani anaipitia sana sana ambayo anakuambia baba, da, kutokana na wewe video zako hizi mimi napitia changamoto fulani fulani na fulani.
Mwanzoni nilikuwa nazungumzia, nilikuwa na video za mahusiano, nilikuwa naongea mambo ya ndani sana mpaka watoto walikuwa wanaona aibu.
Okay. Hapo kuzungumzia wa kwanza na wa pili na wa tatu.
Yeah. Wa pili na watatu.
Au si ndo wanauelewa kidogo. Okay.
Lakini baadaye nikaanza kuzungumza kidogo siasa, dini, wakaanza kunielewa. Kwa mpaka sasa hivi wananielewa vizuri.
Showbiz.
Okay. Alafu pia nafuga sungura. Pia nafuga sungura.
Se.
Yeah.
Bana, mimi napenda sana kufuga sungura. Na natamanigi sana kuja kufuga sungura.
Aha.
Sema naogopa, naambiwaga sijui anapataga sana pneumonia. Kwa hiyo naogopaga ile ukiambia sungura akipata pneumonia sijui anakufa. Kwa hiyo mimi naogopaga sana ile.
Hapana, wanaishi tu.
Okay.
Wanaishi vizuri tu.
Wako kama wangapi hapa?
Hawa sungura kama 50 hivi.
50. Ahmed Uwezo.
Ha?
Atuondoke na sungura hata mmoja kwa mzee kweli hapa? Eti Ahmed, niambie wewe ndugu yangu Ahmed. Niondoke bila na sungura hata.
Sungura wako kama 50 hivi.
Hello.
Wanaelekea 60 kwa sababu kuna vitoto vidogo ambao hatujavihesabu bado.
Okay. Uko wapi? Ila ni wa kienyeji, hawakimbii kabisa, sio wajanja. Hivi sungura na simbilisi wana tofauti gani mzee wangu? Huku kuna simbilisi?
Simbilisi sijaifuga.
Ah, wana tofauti gani sungura na simbilisi?
Ninasikia simbilisi wanakula sana.
Na udogo wao vile wanakula sana.
Wakiwa na njaa wanapiga sana kelele.
Na ule udogo wao.
Ha?
Wanakula sana na ule udogo wao.
Nasikia wanakula kuliko sungura.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna ile akaunti ya YouTube mzee wangu ni ya kwako? Ipo tangia kama 2010, ipo tangia 2016.
Ya Clemence Mwandambo. Lakini kwa sijaitumia muda mrefu.
Ile akaunti umeifungua tangia 2016, naona umeanza kuweka video zako.
Ya, nimeanza kuweka sasa hivi.
Lakini sasa mimi ninayoijua mimi ipo tangia 2016, niliyoiona inaitwa CLEMENCE MWANDAMBO. Na ilikuwa inaposti mambo ya mahusiano kama ulivyosema hivyo. Ilikuwa inaposti vitu vya dini, mahubiri pia. Kwa nini sasa hivi uitumii ile account?
Yani account niliyoitumia sana.
Ndio.
Account niliyotumia sana inaitwa Loleza TV.
Loleza. Ndio ya kwako pia.
Ni ya kijana wangu.
Wangapi wewe?
Loleza TV.
Ni kijana wako wangapi?
Sio mzaliwa wangu, ila ni kijana wangu wa karibu.
Okay.
Ndio alianza kunishoot video yani kwa ujumla. Yes.
Hii ni mbolea ni nini?
Hapa ni kwa ajili ya kupanda mboga mboga.
Au wale chakula. Nilivyoona huyu mdudu nikajua vile unasemaje zile sijui rutuba zile vitamins mna.
Hapana. Ni kwa ajili ya kupanda mboga mboga.
Okay.
Yeah.
Na huku ni wapi mzee wangu?
Ha?
Huku ni kwako pia.
Ha?
Huku ni kwako pia.
Hey, yeah. Hiki ni kilimo cha bustani. Ni kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga. Yeah. Kilimo cha mboga mboga.
Na hapa unapikia familia ama ni shuleni hapa?
Yeah.
Kwa ajili ya shule ni kwa ajili ya familia.
Ha?
Hapa ni kupikia shule ama familia?
Na hapa kama tunapika kitu cha kuni
Ndio.
ndio tunakuja kupika hapa.
Shuleni ama na pamoja na familia pia kwa ujumla.
Shule, familia, kama tunapika kwa mfano maharage. Maharage huwezi kupikia kwenye gesi.
Wanasemaga mtu ambaye apikii maharage kwenye gesi huyo mchumi sana.
Hey, maharage hatupikie kwenye maharage, tunapikia hapa.
Sasa inabidi upikie kwenye gesi tu.
Hapa tunapikia kwa gharama ndogo sana.
Okay.
Hey.
Kwa hiyo ni wewe ni kutafuta kuni na kukaa chini tu basi kupuliza ule moto uwake vizuri.
Yeah.
Na hapa ni kwa ajili ya kuanikia vyombo.
Hapa kuanikia vyombo.
Hii Dar es Salaam hii ukuti siku hizi kabisa.
Yeah. Ha?
Dar es Salaam ukuti kabisa hii siku hizi.
Aha.
Machanja chanja ya kuanikia vyombo, huwezi kukuta labda kwenye mashule na yenyewe sio sana.
Aha. Kwa hapa ni kwa ajili ya wakiosha vyombo vinaanikwa hapa.
Hivi faida moja ya kuanika vyombo na tofauti ya kuvipangusa na vitambaa ni nini? Yaani kuosha vyombo ukaenda ndani kupangusa moja kwa moja na kuvianika, tofauti yake ni faida.
Chombo cha kupangusa bado kinabaki na ubichi.
Ndio. Okay.
Cha kuanika ni kwamba kinakauka, kinakauka moja kwa moja, hata wadudu hawawezi kuwemo ndani ya sahani.
Ni kama dawa fulani hivi, ule moto jua ni okay.
Jua. Yeah.
Lakini sasa si wanasemaga vyombo vya plastiki ni plastiki, vyombo vya plastiki vikipigwa na jua au
Hii sio plastiki, ni mfupa. Wanaita mfupa.
Okay. Da, elimu dunia hiyo inaitwa. Inaitwa elimu dunia.
Yeah.
Bwana, niko na mzee wangu CLEMENCE Mwandambo na ananionyesha baadhi ya maeneo yake ili tukakae basi na sisi chini tuweze kupiga story kidogo tu, moja mbili tatu, kujua maisha yake halisi. Anafanya nini nje ya kufundisha, akipata ule muda wa ziada anapendelea kufanya nini na mambo mengine. Endelea kukaa na sisi Zamaradi TV.
Hiyo gari sio yangu.
Hii gari ya nani mzee wangu?
Hii gari ya kijana wangu hivi.
Okay.
Mimi gari yangu ile pale.
Boda boda.
Pikipiki sio bodaboda.
Pikipiki.
Hii ndio gari yangu hiyo.
Kuna tofauti ya bodaboda na pikipiki. Bodaboda ni ya biashara. Okay. Gharama yake kama kiasi gani ulichukua?
Hii pikipiki na miaka 13.
Chuma kabisa hii mimi.
Hii pikipiki na miaka 13. Inaenda Iringa, Sumbawanga.
Okay.
Yaani hakuna naposafiri kwa Costa, mispandi Costa.
Wewe unabeba pikipiki
Ni pikipiki popote ninapokwenda.
chap kwa haraka inaitwa.
Haya. Yaani toka Mbeya Iringa ni hii hapa.
Ulichukua kama shilingi ngapi hivi kipindi hicho?
Enzi hizo hii nimenunua 1,700,000 mwaka 2012.
Tukizungumza mwaka 2012.
Haya.
Na ndio ilikuwa inatamba.
Hii sasa hivi ingekuwa inauzwa hata milioni 5 labda.
Kampuni gani? Honda.
Shanray.
Shenrey. Hii Honda ni karatasi tu, Shenrey. Kwa sasa hivi zilizopo zina
Huwezi kupata pikipiki imara kama hii.
haiwezi kuwa imara.
Huwezi.
Zinakuwa ni za Kichina sana.
Kwa hii ndo gari yangu hii.
Okay.
Yeah. Popote ninapokwenda.
Na mke wako wewe na bodaboda eh?
Yeah.
Bwana, kuna madini mengi ya kuchukua kwa mzee wangu CLEMENCE MWANDAMBO. Kama nilivyokuambia, hii ni Zamaradi TV, endelea kukaa na sisi channel 413, toko namba yetu. Twende tukapige story na mzee sasa.
Showbiz,
Hivi
Sasa watu wengi wanapenda kusema babu, unapenda kushutia msituni. Sasa huu ndo msitu wangu.
Okay.
Unaona? Huu ndo msitu wangu nakopenda kutengenezea klipu zangu, maudhui yangu.
Maudhui. Nimeona kama sasa hizi watu wa TRA wanawataka nyinyi watu mnaotengeneza maudhui.
Aha. Sasa hivi content creators, yes.
Wewe vipi, uko kwenye process za kulipia?
Nimeshajiunga tayari.
Okay.
Mimi ni mlipa kodi mzalendo wa Tanzania.
Okay. Kwa hiyo hili eneo lako sasa hivi uko radhi kabisa kulitumia vizuri kwa matumizi.
Aha. Niko radhi kulitumia kwa matangazo, kwa maudhui ya aina yoyote ile.
Okay.
Ya, niko huru kabisa. Kwa huu ndo msitu wangu wewe.
Nachoka mimi. Okay.
Huu ndo msitu wangu.
Ukisema ni wa kwako ni unaumiliki ama ni sehemu ambayo?
Kwa sababu nimeuzoea, ndiko nakofanya mambo yangu yote huko msituni.
Okay. Mimi napenda kwenda kupaangalia zaidi na mimi nizidi kuchoshwa na mambo yanayoendelea mitandaoni.
Aha. Sasa mimi baba siwezi kupanda kwa spidi kama yako.
Ushazeeka eh?
Ehe. Ya.
Auogopagi labda kuna nyoka?
Haya.
Amnaga nyoka labda wadudu wadudu wakali?
Sijai kutana na nyoka.
Okay.
Yes, tukae hapa.
Wapi? Hapa eh?
Showbiz,
Sasa Zamaradi TV karibu sana msituni kwangu.
Bana kama asante sana mzee wangu. Okay.
Ndio huku ambako mzee Mwandambo anapenda kujificha.
Kujichosha huku yani, mambo yako yote yanakutana huku.
Ehe. Kwa nikikaa huku mimi nachoka.
Hivi mzee wangu, nilivyofika pale kwako nimesikia sana unaongea Kiingereza na vijana wako. Ni kwamba vijana wako wote wewe ni yani ni sheria kwamba lazima muongee Kiingereza ama ni tusemeje, tunaiwekaje?
Yaani ni sheria katika familia yangu.
Okay.
Na pale nakaa na familia kubwa sana.
Kama watu wangapi?
Watoto wa dada, mashemeji. Yaani ukifika mwezi wa 12 likizo za shule, pale ndani kwangu watu karibu 18.
Karibia 18.
Yes.
Kwa siku hapo mnakuwa mnapika kwa mfano ugali kilo ngapi?
Mimi debe la unga siku mbili, siku mbili limekatika.
Debe longa siku mbili. Hivi debe kwa mtu ambaye afahamu debe inakuwa ni sawa na kilo ngapi?
Debe ni ndoo ya plastiki ile kubwa.
Ndoo kubwa ya maji ndo debe ile, lita 20 ile.
Ehe, ndio tunaita debe. Mimi debe lile siku mbili ugali umeisha ndani kwangu.
Na hapo mchele sasa?
Mchele tunakula kama ndonya 16. Ndonya ni vibaba vya Kinyakyusa.
Vibaba tena.
Yaani naweza kusema
Vikombe, vibakuli
ni kama kilo 15, kama kilo 10 hivi.
ambao sasa ikiiva ni kilo 15. Ukijumlisha na maji inakuwa ni iko ama wewe hiyo hujawahi kukutana nayo?
Sasa masuala ya jikoni ya kina mama. Sasa nitaka kuambia jambo moja pale ambapo tulikuwa mwanzo. Familia yangu inaongea Kiingereza masaa 24 ya siku. Mimi watoto wangu hawajasoma English medium school, shule za Kiingereza. Ila watoto wangu wanaongea Kiingereza kuliko watoto wa English medium school. Kwa sababu Kiingereza ni maisha ya familia yangu. Na mtoto kamaliza chuo kikuu cha Dodoma, ameajiriwa serikalini.
Ndio.
Hakuna Kiingereza kinamsumbua.
Grammar ile yenyewe ambayo wewe mwenyewe
Yes, yeah. Nina mtoto yuko University of Dar es Salaam. Hakuna Kiingereza kinamsumbua. Na mtoto sasa hivi yuko mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dodoma, hakuna Kiingereza kinamsumbua.
na wote walimu wa grammar ni wewe.
Mwalimu wa grammar ni mimi. Mimi nina asili ya kukipenda Kiingereza tangu niko darasa la 3.
Mwaka gani?
Nimesoma shule nyingi mno.
Yaani hiyo darasa la tatu ilikuwa ni mwaka gani yenyewe?
Nimesoma, nimerudia, nimesoma, nimerudia.
Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni nini?
Ni mambo ya dunia. Nilikuwa mtundu mno.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo ilikuwa inakulazimu lazima urudie rudie.
Nimesoma Tukuyu kuanzia mwaka 77. Nilikuwa nacheza ngoma za kienyeji mpaka darasani sieleweki.
Za Kinyakyusa hizo.
Mwaka 80 ikabidi mzee anichukue anipeleke Dar es Salaam Kurasini.
Sikufaulu vizuri. Kosa lilifanya kanirudisha tena Mbozi kurudia darasa la 5.
Mbozi ni Mbeya. Okay.
Nikaanza tena Utundu huko mpaka mwaka 86 tena nikamaliza la 7.
Okay.
Nikarudi Dar es Salaam. Tuseme nilipotoka Tukuyu nilienda Kurasini shule ya msingi nikamaliza. Kwa nilipotoka Mbozi 86 nikaenda kujiunga St. Anthony Mbagala sekondari.
St. Anton. Ah, okay.
Mimi ule utundu wangu wa kutoka mwanzo haukuwaisha.
Okay.
Na kwa bahati mbaya pia St. Anthony tulisoma katika mazingira nayo mabaya sana.
St. Anton ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 87 mpaka mwaka 90.
St. Anton kumbe ya muda mrefu sana eh?
Ah, yes.
Okay.
Na pale shule tulimaliza kibahati bahati tu. Kwa sababu sisi mpaka tunafika form 4 hatujafanya mtihani form 2 wala hatujafanya QT. Kwa hiyo tukaanzisha mgomo
Okay.
kwamba tunataka kujua si mtihani wa form 4 tutafanyeje? Mtihani wa form 2 hatujafanya, QT hatujafanya. Kwa hiyo tulianzisha vurugu moja kubwa sana, na mimi nikiwa kiongozi.
Team leader.
Walifanya juu chini. Tulifanya mtihani wa form 4 bila kufanya mtihani wa form 2 wala QT. Kuna magamu yao waliyafanya baada ya vurugu zetu zile. Tukafanya mtihani wa form 4 bila mtihani form 2 wala QT. Hiyo mwaka 90.
Mwaka 90. Na ufaulu wako ulikuwaje hapo sasa?
Ufaulu wangu ulikuwa kawaida tu, division 4
Ya ngapi?
ya 26. Zamani tulikuwa na somo la siasa
Yeah, mlikuwa nalo?
Nilipata A ya siasa. Nikapata B ya Kiingereza, nilipata C ya history nafikiri. Yes.
Sasa hiyo A mlikuwa mnafundishwa nini sasa?
Mengine yote FF.
Jinsi ya kuwa viongozi bora ama
Siasa, tulikuwa tunafundishwa siasa ya Tanzania. Nyinyi hamjasoma.
kabisa?
Sisi tulikuwa na somo la siasa enzi hizo.
Au ndo civics?
Mimi siasa nilipata A.
Siasa ni tofauti na civics sasa.
Tofauti na civics. Civics haikuwepo, somo la uraia halikuwepo kipindi hicho.
Okay. Unadhani hilo somo lirudishwe la siasa?
La siasa.
Mashuleni?
Lilipofutwa likafutwa.
Yaani kwa maoni yako sasa.
Ndio ikaletwa civics.
Ah, ndio ikaletwa civics.
Sasa siasa sio rahisi. Kwa sababu kipindi kile siasa tunayojifunza ni hii siasa ya Chama cha Mapinduzi.
Na okay. Sawa.
Unaelewa eh?
Hapo nimekuelewa.
Maana kipindi hicho ilikuwa kwa shule ya msingi lazima upitie chipukizi hii ya Chama cha Mapinduzi. Yeah.
Sasa natamani kujua ulikutana wapi na mke wako wa kwanza? Na ilikuwa mwaka gani kufunga? Amini ulishaniambia mwaka wake. Japo natamani nijue ulikutana naye vipi?
Mke wangu nimekutana naye wapi?
Na ilikuwaje kipindi hicho sasa ujana wenu?
Mimi nimeoa mara mbili.
Huh?
Mke wangu wa kwanza tulikutana tulikuwa tunafanya kazi hospitalini. Igogwe Mission Hospital.
Ushafanya kazi hospitalini wewe?
Aisha.
Kama nani?
Mimi hospitali nimefanya kazi kama IV technician.
Kama nesi. Okay.
Naposema IV technician, tulikuwa tunazalisha, tunatengeneza maji ya kutundikia wagonjwa.
Drip. Okay.
Hiyo kozi nimeenda kuchukua KCMC Moshi.
Mwaka gani kozi ulichukua?
Nimechukua ile kozi mwaka 94.
Okay. Okay.
94 ya.
Na mama yetu hapo kipindi hicho naye alikuwa anajishughulisha nini hapo hospitali?
Nilikuwa sijaoa bado.
Nasema mama yetu sasa kipindi hicho nakutana naye nesi.
Alikuwa nesi. Ya.
Ah, okay.
Alikuwa nesi. Kwa hiyo nikampatia pale. Kwa mke wa pili nimempata huku ninachekechea. Alikuwa binti anajifunza kazi ya ualimu wa chekechea.
Okay.
Nikampenda nikaoa.
Okay.
Yeah.
Mama yetu sasa wa sasa hivi ni wa 90, 70, 80.
Kuzaliwa.
Yani namba za mwishoni zile zipi, za 90, 80 au 70?
Umri wa kuzaliwa. Huyu kazaliwa 95.
95. Okay.
Yule wa kwanza kazaliwa 75.
Mtoto wako wa kwanza ana umri
Mke wangu wa kwanza alizaliwa 75.
sawa.
Mke wangu wa sasa 95.
95. Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Kazaliwa 96. Kwa mke wangu wa sasa na binti yangu wa kwanza wametofautiana mwaka mmoja.
Sababu gani hasa iliyokufanya wewe uachane na mke wako wa kwanza mzee wangu?
Sababu ilisababisha niachane na mke wangu wa zamani? Hayo masuala ya ndoa. Hayo ni masuala ya ndoa, siwezi kuzungumzia masuala ya ndoa. Ni mke alinizalia watoto, Alafu niliwalea watoto, mke aliponiacha, mke aliniacha, akaniacha na watoto.
Uliachwa. Okay.
Kwa ni watoto hao watatu nimewalea mimi mwenyewe bila msaada wa mwanamke.
Kwa miaka mingapi
Mpaka mtoto wangu wa kwanza mpaka anamaliza university.
ndio unakuja kuoa?
Nimekuja kuoa akiwa chuo.
Okay.
Akiwa anaenda chuo mwaka wa kwanza. Ndio mimi nimetoka kuoa.
Kwa ridhaa yake. Yani kule ya mtoto ulimshirikisha labda, mwanangu mimi nataka kuoa, akakwambia baba it's fine, go ahead.
Ridhaa nani? Sikuwa imshirikisha mtoto kwenye kuoa. Nilioa mimi kwa maamuzi yangu mimi.
Umri wa mtoto wako na umri wa mke wako haikuzua taharuki kwa watoto wako wakubwa?
Watoto wangu ni marafiki wakubwa mno. Marafiki zangu sana. Walinielewa. Watoto wako ukiwafanya kuwa marafiki, wanakuelewa. Wakikupenda baba, kila unachokifanya kinakuwa halali.
Wewe ni baba wa aina gani kwa watoto wako?
Ni baba mzuri. Watoto wangu ni marafiki zangu. Tumeishi kigeto geto bila mwawe. Fikiri unaishi na watoto bila mke. Kwa tumeishi geto geto, mtoto huyu akisonga ugali haya, huyu akisonga ugali, huyu akipika mboga mbaya haya, huyu akifanya hivi, lakini ndio maisha yalikuwa yanakwenda.
Okay. Okay.
Nimewafundisha kupika mimi mwenyewe.
Na ni mashefu wazuri kweli.
Binti anavunja ungo ananiambia baba, baba mimi nimeona hiki. Na watoto nawafundisha, ukiona hiki mtoto wangu wa kike niambie. Kwa hiyo mtoto wangu mpaka anajifunza kununua pedi ni mimi.
Okay.
Kwa watoto wangu nimewalea mwenyewe. Yeah. Sasa
Ukizungumzia watoto wako kuwalea wenyewe na walikuwa wanakuambia haja zao wakiwa watoto, kuna ile stage ambayo sasa mtoto anafika umesema kuvunja ungo, anakutana na vishawishi vingi. Je, wewe ulikuwa unawapa elimu gani watoto wako wa kuvishinda hivyo vishawishi vya wanaume nje?
Unajua mtoto kumwelimisha ni muhimu sana. Mimi elimu kubwa kwa mtoto wangu wa kike ni moja. Mwanangu, binti yangu, ukikua wanaume watakutamani. Na wanaume wakikutamani hakuna neno watakalokuambia kama nakupenda. Ndio neno kubwa ambalo mwanaume analisema, nakupenda. Akishamaliza kubaliana naye anataka kutembea na wewe kimwili. Sasa mwanaume ukimwambia naogopa mimba atakwambia tutatumia kondom. Naambia binti yangu, wanaume kondom hawatumiagi, kama anatumia anatumia mara hii moja, baada hapo hawatumii.
Moja.
La pili atakwambia nitakupa dawa za kuzuia mimba. Zile dawa za kuzuia mimba zinaenda kuharibu mirija ya uzazi, utakapoolewa utakuwa tasa.
Sawa.
Au anakupa dawa za kutolea mimba, zile dawa zinaenda kuharibu mirija ya uzazi, baada hapo utakuwa tasa. Kwa watoto wangu nilikuwa nawaambia kila kitu. Kwa hiyo sijui maisha yao ya huko barabarani, ila naamini walikuwa wanaogopa wanaume, kwa sababu watoto wangu wa kwanza alimaliza form 6 salama, akaenda university kamaliza salama. Wa pili naye yuko chuo yuko salama. Kwa hiyo ninaamini walinisikiliza
Wakwe zako huko walipo unawaambia nini?
wakwe zangu.
Huko walipo. Una mabinti wakubwa na usitegemee kwamba hawana mahusiano mpaka sasa hizi. Je, unawaambia nini wakwe zako huko walipo?
Sina cha kuambia.
Unachoshwa na wao.
Sina cha kuambia, nachoka mimi.
Okay. Mzee wangu,
Nachoka. Sasa labda swali ambalo umeshindwa kuniuliza, ilikuwaje nilikuwa hospitalini alafu ghafla nimekuwa mwalimu wa chekechea?
Nilikuwa nakuja huko lakini tuanzie hapo eh. Tulikuwa nakuja hapo, kulikuwa na swali langu la katikati hapo. Ni ili tumalize sasa tuendelee, lakini hapo sababu ushagusia tumalizie.
Nilikuwa hospitalini, kulizuka mgogoro mkubwa sana. Mimi nilikuwa napendwa mno na wazungu wa mission. Sasa wenzangu walikuwa wananichukia. Kwa kila mtu anapofukuzwa kazi walikuwa wanaamini mimi ndio nimetoa ripoti kwa wazungu.
Okay.
Kila mtu anayetimuliwa kazi walikuwa wanajua mimi ndio nimeripoti kwa. Wakafika mara wakatengeneza mkakati wa mimi niuawe.
Ofisini.
Niuawe kabisa nife.
Kwa sumu sasa ama kwa kuvamiwa?
Walituma watu. Na ndio mwanzo wa mimi kuondoka, nikatorokea Dar es Salaam. Nikaa nimemwacha huyu mke wangu ule wa kwanza ana mimba, na nilikuwa sijui kama ana mimba. Akanipa taarifa kwamba ana mimba, kwa hiyo nikaja nikaoa, tukaja kuishi Mbeya mjini sasa. Maisha Mbeya mjini, Nikaanza kazi ya umachinga, kutembeza vitu barabarani, mabakuli, mashine za kunyolea. Nimetembeza, nikapata kamera, nikaanza kupiga picha. Nilikuwa mpiga picha mzuri sana.
Okay.
Kamera ikaharibika, nikarudi kwenye umachinga.
Okay.
Umachinga nikaanza kuwa waiter kwenye mahoteli haya.
Okay.
Kumegoma, ndo nikaanza kufundisha tuition. Tuition chekechea. Chekechea miaka miwili nikaenda kusoma St. Mary Tabata Dar es Salaam. Nimemaliza St. Mary Tabata Dar es Salaam,
Hapo ulikuwa unasoma nini? Ulikuwa unasomea nini?
kozi ya watoto wadogo wa chekechea.
Ulikuwa wewe tuseme chekechea uliipenda, watoto wa chekechea uliwapenda tangia muda mrefu?
Niliwapenda sana.
Ilikuwa ni hobi yako?
Kwa mtoto wa kwanza amesoma chekechea kwangu mpaka amemaliza, ameajiriwa serikalini.
Hapo turudie kwanza hapo kwenye ualimu, ilikuwa ni hobi yako?
Ualimu nilikuwa naupenda mno.
Ni hobi ambayo unayo.
Ni hobby ninayo, yani ni ya kwangu.
Kwa hiyo ilikuwa ni piga au garagaza, ufanye vyote lakini bado utarudi kuwa kwenye ualimu.
Ualimu.
Na hapo ulikuwa unatafuta mtaji wa kufungua shule au? Kipindi unafanya hivyo vyote umachinga au ni kuendesha tu maisha magenge?
Nimetamani kufungua shule kubwa ila mtaji sina. Kwa hiyo nimeendelea na chekechea tu. Natamani ningekuwa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Kwa sababu ni mwalimu mzuri na watoto wamaliza chekechea kwangu ni the best children.
I can see the language pale tunavyoingia, wanavyoongea lugha.
Ila tu nimeshindwa kuwa na primary school kwa sababu ya mtaji. Kwa labda Zamaradi sasa hivi mtafanya juu chini baba yenu nipate mtaji.
Bwana, sasa hapo ni kama unamkaribisha mtu mwekezaji, si ndio?
Yes, of course.
Kama mtu anataka kuja kuwekeza, kuja ku
Yaani mimi mtu akawekeza shule, tukaingia mkataba, alafu mimi nikaisimamia hiyo shule, itakuwa tishio katika Tanzania.
Kwa hii St. Clemens.
Kwa sababu nina kipaji cha ajabu.
St.
Yes.
Clemens, si ndio?
Yeah.
Bwana mtazamaji umeisikia hiyo, eh?
Yaani na kipaji cha ajabu.
Kwa wale investors
Sina. Unajua Tanzania watu wengi ni wawekezaji, wanawekeza kwenye elimu kwa ajili ya kipato, lakini hawatoi kile ambacho mtoto anatakiwa apate.
they're supposed to give.
Kwa unakuta mtu anaona raha kuwa na watoto 100 darasani, akusanye ada ya kutosha. Yaani unaona raha kuwa na idadi kubwa ya watoto. Lakini unaweza kuwa na shule ambayo watoto darasani hawazidi 20. Hakuna ABC. Lakini hao watoto 20 ni product kweli kweli. Kiasi ambacho unaweza kupata hiyo mtoto huyo watoto 20 kila mtu analipa hata milioni 5, milioni 10 ada kwa mwaka. Kwa nini? Kwa sababu kinachotoka pale hakipatikani mahali popote.
Kwa sasa hivi St. Clemens ni shilingi ngapi ada?
St. Clemens ada shilingi 800,000.
Kwa mwaka kwa watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Okay.
Yeah.
I see. Sasa baba anatamani kujua, turudi na kurudisha nyuma kidogo. Ndoa yako ya pili ulifunga ni ndoa ya kanisani, si ndio?
Sijaifunga ndoa ya pili. Ya kwanza ndio nilifunga kanisani
Ambayo ilikuwa ni kanisa gani?
Katoliki.
Sasa hivi
Ya kwanza sasa hivi sisali.
kwa hiyo hata hii ndoa yako ya pili sio ndoa ya kanisa, ni ndoa ya kimila au
Ni ndoa tu kama hivyo, unatafuta mwanamke mnaanza kuishi pamoja ya kimila, yani unapeleka mahali kwao basi mnaishi.
traditional hiyo.
Yani nimepeleka mahali kwao, nimemaliza, natambulika kwao, mwanamke anatambulika kwetu.
Watoto wa kwanza wao wanaabudu nini?
Wako huru. Kama mtoto wangu wa kwanza haendi kanisani, mtoto wangu wa pili anaenda kanisani, wa tatu haendi kanisani.
Si kanisani, si msikitini. Na hao wadogo.
Wadogo hawaendi kanisani. Hawa ndio mimi mwenyewe nimepiga marufuku kwenda kanisani.
Kwa hiyo wewe sasa hivi Mwandambo pap kapata shida, uaga anamuomba nani sasa? Ana mizimu au wewe unasaliji kutaka kupumzika? Yaani wewe dua yako uaga inahusiana, unahusisha nini hapo sasa?
Naomba nyasi, naomba miti, naomba jua.
Jua niponye, jua niponye, nyasi nina shida ya hela.
Jua lina nguvu ya ajabu sana. Hii mimea inaota kwa ajili ya jua. Kuna nguvu katika jua. Bila jua mimea hii haiwezi kustawi. Hata wewe wakufungia ndani ya chumba cha giza miezi mitatu huwezi kuwa ulivyo. Jua lina nguvu ya uhai, ardhi ina nguvu ya uhai, mizizi ina nguvu ya ulinzi. Babu zetu Kuna nguvu kwa mababu zetu ipo. Kwa napozungumza, nazungumza na babu zangu, nazungumza na miti, nazungumza na jua, nazungumza na ardhi. Na ninafanikiwa. Ya.
Una ndugu ambao wanakufuata, bakaka, dada waliokufa tena au ambao wako hai?
Waliokufa ninao. Nazungumza na ndugu waliokufa.
Ah, unazungumza na waliokufa.
Ya.
Walio hai wapo, ndugu zako wa kuzaliwa nao tumbo moja.
Wapo walio hai wapo. Sisi tumezaliwa tumbo moja, tuko 7.
Okay. Waliofariki ni wangapi na ambao wako hai ni wote saba mpo.
Hamna aliyefariki kwetu.
Wanasemaje wewe mzee?
Aliyefariki ni mama yetu tu. Baba yupo.
Mzee anasemaje sasa? Tuanzie mzee na ndugu wanasemaje wewe kujiweka kwa society na kujitangaza kwamba wewe sio muumini wa kitu chochote? Na baba yeye
Hawana usemi, ni uhuru wangu.
alikukuza kwenye misingi ya Kikatoliki. Na yeye bado ni Mkatoliki.
Yes, of course. Yeye ni Mkatoliki mpaka leo.
Okay. Hii ngumu. Naomba tusichane sana kwenye masuala ya dini, tusije tukaweka ukakasi kwa watu, lakini
Maisha ya dini ni ya kwangu, sipondi dini za watu. Hapa sizungumzi, yani mimi kwangu dini sio mbaya kwa wenye dini. Mimi kwangu mtu wa dini ni mtu mdogo sana. Kwa sababu mtu wa dini ni muumini, ni mfuasi.
Mzee, wewe ni mtu wa kushinda sana mitandaoni.
Of course.
Sasa hivi tumeona ukiwa unawazungumzia sana wasanii. Ulimzungumzia Zailisa, ukamzungumzia Diamond pia, ukamzungumzia na Faiza. Kwa nini unakuwa umehamia sasa kwenye kuwagusia wasanii? Japokuwa hapo nyuma kuna interview yako ulishafanya ukasema mtu akiwa anafanya content astick na sehemu yake ya content ile ambayo kitu kimoja. Kwa nini wewe sasa hivi unakuwa unawakandia wasanii?
Hapana, siwakandii wasanii. Kuna tofauti ya kukandia na kufundisha. Unajua mimi ni baba. Zailisa ni mtoto wangu. Hata Diamond anaweza kuwa mtoto kwa namna fulani. Ni vijana wangu, ingawa ni maarufu sana wale, lakini ni vijana wangu. Diamond alionekana kuambia vijana wake wafanye kazi, wasilalamike lalamike. Kwa hiyo nikamwambia kwamba ni kijana anazungumza hajali. Kwa nini hajali maisha ya watu wengine? Nikasema kwa sababu ni mtoto wa single mother. Mtoto wa single mother amelelewa na mama, amelelewa kihasira hasira. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana hasira na jamii. Na anasema kwamba jamii hii ndio inayomfanya awe pale alipo. Kwa hiyo ni kama nilikuwa namfundisha, hii jamii ndio imemfanya Diamond awe pale alipo. Jamii. Nilizungumza na Zailisa kwamba katika miaka 6 una ndoa 6. Mbona unatukanisha ndoa? Kwa sababu usidharau ndoa, ni kitu cha thamani sana.
Hivi sita zimefika sasa hii.
Ha?
Zimefika kweli sita?
Hai, ndivyo ilivyozungumzwa na ndivyo ilivyoandikwa.
Moja ndo yake ya kwanza ile.
Ndivyo ilivyoandikwa, mimi sikuzihesabu.
Okay. Okay.
Kwamba usituka, ndoa ni kitu cha thamani mno. Ndipo wanapotoka watoto wote unaowaona duniani, maraisi, mawaziri na nini. Mnahitaji ndoa, huu ni tu.
Okay.
Hii sio kuita ndoa.
Okay.
Ambao ndoa miezi 6 mmevurugana. Miezi 6, hizo sio ndoa. Ndoa ni kitu cha thamani sana, ni bustani ambapo watoto wanalelewa na kukuzwa. Kwa hiyo mimi ninafundisha, si mkandii mtu.
Okay.
Kwa sababu mimi ni baba. Hata ukikosea nitakwambia mimi ni baba.
Okay.
Na nimepitia mengi. Diamond yule nilisema, Diamond anasema baba yangu hakunitunza. Alimzalisha tu mama akamchukia babake. Lakini Diamond huyu Diamond amezalisha watoto za watu wangapi? Kwa anaishi maisha ya baba yake, analaani maisha ya baba yake.
Okay.
Amezalisha watoto mabinti za watu, kamuoa hata mmoja aliyewapa mimba? Hajamuoa hata mmoja. Anachojivunia labda ni pesa na hajui kwamba wale wanawake wanampenda Diamond kwa sababu ya pesa. Wasingemruhusu hata kuwa kushika watoto wale, angekuwa maskini. Na baba yake kadharauliwa kwa sababu ya maskini wake. Kwa kama baba yake alivyompiga mimba mamake, ndivyo Diamond anavyopiga mimba watoto za watu. Yaani yeye anageuza watoto za watu kuwa chakula chake, ila hataki mama yake awe chakula cha watu.
Kwa sababu mama yake naye ni demu kwa wanaume kule.
Okay.
Ila yeye mama yake ndio dhahabu. Ila watoto za watu ambao wamezaliwa na watu wengine wale ni chakula halali cha Diamond. It's very bad. Kwa sababu angekuwa na laani mfumo uliomleta duniani, basi angekuwa mfano. Leo angefunga ndoa.
Ana ndoa na Bi Zura Zuchu.
Eh?
Ana ndoa na Zuchu. Ya siri lakini.
Ndoa na Zuchu alitangaza lini? Unakuwaje na ndoa ya siri? Diamond ni mtu anayefahamika. Ndoa hapa angefunga, wangehudhuria watu wengi sana.
Ni matamanio alisema Zuchu, eh? Matamanio ya Zuchu kwamba alitamani kufunga ndoa ya siri kama vile.
Hakuna matamanio, ni uhuni tu anafanya. Mbona mambo mengine anafanya hadharani? Hakuna ndoa pale. Hakuna ndoa. Na ninamuonea huruma sana yule binti Zuchu. Kanaweza kakachezewa hapa kakadampu.
Nachoka.
Ya. Mimi nachoka baba yenu.
Ila anajua Diamond ashajiita sasa hivi mtoto wa CLEMENCE Mwandambo. Ukipitia baadhi ya comment na akiandika comment anamalizia nachoka mimi mtoto wa CLEMENCE Mwandambo.
Diamond ni mtoto wangu. Ni mtoto. Ila Diamond ajitengeneze. Na ninasema akitaka baraka za kweli hapa duniani arudi kwa babake.
Mzee Nyange au ni yupi?
Yeah.
Aliyemlea ama kwa sababu
Aliyemzaa yule aliyekataliwa na mama yake yule.
hivi aliyemzaa hapa katikati walisema kwamba babake ni Mzee Nyange ambaye ni marehemu. Alafu Mzee Abduli.
Wewe, mambo ya wanawake, wanawake ni mashetani. Yule mwanamke amemkataa babake Diamond. Lengo ni kwamba yeye ndio awe anakula hela za Diamond. Wanawake ni maibilisi. Bwana mdogo.
Okay.
Wanawake ni maibilisi. Babake Diamond ni yule, yupo pale. Ila yule mwanamke, yule mwanaume hatakiwi na huyu mwanamke. Ila Diamond angekuwa na akili, angejua yule ni mwanaume mwenzangu. Alimpiga mimba mama yangu kama mimi ninavyopiga mimba watoto za watu. Angejua yule ni mwanaume mwenzangu, lazima nimpe heshima yake. Sasa yeye anacheza na akili ya mama.
Ila Diamond ana ndugu zake ambao wanafanana nao upande wa babake ambao ni Santos na nani Ricardo Momo. Wanafanana sana.
Babake gani?
Babake huyo mwingine Mzee Nyange ambao wanasema. Unachoka mimi.
Mimi ngoja nikwambie, kufanana.
Ndio.
Hivyo huwezi ukapakata mtoto wa mtu akasema da hujaacha kitu. Umefanana naye, yani umpakata tu mtoto wa mtu. Watu wakasema hongera bwana, mtoto mmefanana sana. Hujaiona kitu kama hicho?
Okay.
Ha?
Nimewahi.
Kufanana, unaweza ukafanana hata na Mchina. Ukafanana na Nigeria.
Kwa hiyo unawaambiaje kama single father ambaye umelea watoto wako mwenyewe? Unawaambiaje watu ambao wanatelekeza watoto wao, vijana wanaotelekeza watoto wao? Kuna kutelekeza watoto, kuna tuseme karma is real, eh? Kwamba unachofanya leo vitarudi, au una kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Da. Labda nikwambie jambo moja. Sasa hivi issue ya single mother ni tatizo kubwa sana katika nchi. Watoto wengi sana wanalelewa na single mother. Ningekwambia tu, ningekuwa ni rais wa nchi, ningeweka sheria kwamba kijana yeyote atakayempa mimba binti ambaye hana mpango wa kuishi naye miaka 20 jela. Binti yeyote atakayeshika mimba bila ndoa miaka 5 jela au 10. Unanielewa eh?
Nikuelewa.
Ningesema single mother anayeruhusiwa ni kuanzia miaka 35. Sasa hivi watoto wa single mother ni wengi. Vijana yani wanaume wanampa mimba wanawake huko, unakuta mwanamke anauza nyanya asubuhi, anatoka nyumbani anauza nyanya mpaka saa 4 usiku. Amezalishwa kitoto kinajilea huko. Kitoto toka asubuhi hakijamuona mama wala baba. Kinacheza mitaani, kinakula nyumba za watu. Vitoto ndio vitoto hivi vingi sana hivi. Ndio vimefanya maandamano tarehe 29 hivi. Ni vitoto vimelelewa, vimechoka. Ndio vilikuwa vinabomoa maduka ya watu, vina maandamano ya tarehe 29. Vitoto vingi ni vitoto vya single mother. Ndio vinaendesha bajaji, bodaboda, vurugu mechi barabarani, havijali. Vinahisi kila mtu ndiye aliyemtelekeza mama yake.
Hao watoto wana hasira kwa sababu walikataliwa na baba zao, mimba zao zilikataliwa. Kwa hiyo ni watoto wa laana. Kwa mimi ningekuwa kiongozi, marufuku kumpa mwanamke mimba. Jambo lingine, vyuo vikuu hivi, universities. Unakuwaje na chuo kikuu watoto wanaenda kupanga mtaani? Ni umalaya ule.
Okay.
Yes, vyuo vikuu wangekuwa na mabweni. Kuna chuo kikuu cha Dodoma kina mabweni.
Hostel.
Lakini eti hostel sijui ndio hayo ya mabweni. Watoto wa kiume wako huru kuingia bweni la watoto wa kike. Watoto wa kike wako huru kuingia bweni la watoto wa kiume. Ningekuwa mimi ni rais wa nchi, ingekuwa ni marufuku watoto wa kiume kuingia mabweni ya watoto wa kike. Marufuku watoto wa kike kuingia mabweni ya watoto wa kiume. Alafu watoto chuo kikuu kama pale Dodoma walindwe, hamna kwenda kutembea mjini si wapi mpaka amalize chuo kikuu. Walindwe, waangaliwe kabisa na mamatroni. Watu wanasema watoto wamekuwa, mbunge anajichukulia watoto wa kike wa chuo kikuu, lecturer anajichukulia. Ningesema mtoto wa kike marufuku kwenda ofisini kwa lecturer wa kiume. Kuwe na mamatroni ambao wanawasilisha malalamiko ya watoto wa kike kwa malecturer wa kiume. Basi vyuo vikuu ambavyo havina hosteli, mabweni, ningevipiga marufuku.
Hivi hapo tangia
Yaani vitoto vyetu vinaenda kupanga mtaani, kinaenda chuoni, kinaenda siku kina lecture moja tu, kinaingia mtaani. Kwa watu wanajichukulia tu vitoto. Vinatoa mimba asubuhi, mchana, jioni.
okay.
Ni kwa nini watoto tunawafanya hivi? Kwa hawa single mother tunawatengeneza wenyewe. Matokeo yake tunakuwa na watoto wenye chuki, wenye hasira kwa sababu mama zao walizalishwa, walitelekezwa. Kwa tunawakuwa na watoto ambao hawana nyuma wala mbele.
Ndio kuna wanawake wengine wanakuwa labda kiburi.
Ha?
Wanawake wengine labda wanakuwa kiburi sana. Mwanaume yani mpaka unaamua kubaki na mtoto labda umeleta shida wewe. Wanaume wengine wako tayari kwa mfano kulea mtoto, lakini mwanamke anaamua kujile mwambafai kwa sababu ana uwezo, labda mimi nitamlea mwanangu mwenyewe, hamna unachonisumbua.
Hatujaweka sheria. Hatujaweka sheria.
Ukiongelea sasa hapo wewe kuanzia umekuwa ile uingia ujanani, kwa haraka haraka ushatembea, ushakuwa na mabinti wangapi kwenye mahusiano?
Girlfriends walikuwepo.
Girlfriend.
Sina historia ya kumpa binti mimba.
Ah, wewe hiyo historia huna.
Na mimi bahati nzuri nilikuwa na mahusiano na mtoto wa kike, nilikuwa nawaza kuoa tu. Nilikuwa siwazi kitu kingine.
Okay.
Nilikuwa siwazi kuwa na mtoto wa kike kwa ajili ya starehe. Never.
Kwa hiyo ushakuwa na magirlfriend, maana wewe mahusiano yako yalikuwa ni serious. Ushakuwa na girlfriends wangapi?
Serious. Ila binti mwenyewe ndo anateleza. Siwezi kusema walikuwa wangapi. Ila serious binti mwenyewe anateleza.
Mzee, kwenye ujana wako ushakuwa na mahusiano zaidi ya mawili au zaidi ya moja kwa wakati mmoja?
Nishakuwa sijui labda zaidi ya 8 au ngapi.
Kwa wakati mmoja.
Kuwa na mahusiano ya wanawake wawili kwa wakati mmoja? No, never. Nakuwa na mmoja tunatingana ndo anakuja kutokea mwingine.
Wewe figa la pili huwaga hauna kabisa ile wanasemaga akiba.
Mimi hata ndoa sijawahi toka nje ya ndoa.
Vijana siku hizi wanapenda sana kuwa na mafiga matatu manne, hata hiyo tabia siku hizi wanawake wameanza kuwa nayo.
Sijawahi toka nje ya ndoa. Na sijatarajii kutoka nje ya ndoa. Ingawa siwezi kuapa kwa sababu mimi ni binadamu.
Okay.
Yeah.
Vijana ambao wanakuwa na mahusiano sasa zaidi ya mawili au matatu. Sasa siku hizi mabinti wana hiyo tabia sana, kama wanashindana na wanaume. Una kipi cha kuambia?
Hakuna mwanamke mwenye mahusiano zaidi ya moja.
Wapo mzee wangu.
Nasema hakuna.
Okay.
Yaani ukimkuta msichana na mahusiano zaidi ya moja, hayo sio mahusiano, ni yaani wewe msichana na uhusiano na mtu mwingine zaidi ya wewe hutajua kweli?
Wengine makonko ni makontawa.
Hapana. Yaani huyo ni
Mzoefu huyo.
sio tu mzoefu, ni na hata wanaume wanaotembea nao wanajua huyu tunatembea. Kwa sababu girlfriend wako utajua nyendo zake asubuhi, mchana na jioni.
Okay.
Yes. Mwanamke hawezi kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja. Mwanamke hawezi kugawa utii. Mwanamke alizaliwa kutii upendo wa mwanaume. Hawezi kutii sehemu mbili. Kama ana mtu mwingine zaidi ya wewe, utamjua anavyokusumbua. Bwana mimi siji, sitaki, sifanye nini. Yaani utamuona tu miadi na wewe haieleweki.
Maanake anakupangia ratiba na huna uhuru naye. Mwanamke hawezi kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja.
Okay.
Akiwa na zaidi ya mmoja kama nilivyosema, basi wanaume wanaolala na huyu mwanamke wote wanajua kwamba huyu ni pito la wengi.
Cha kufungia mzee wangu, kwa nini uliamua kuchagua hili eneo na sio eneo lingine? Kwa nini kichakani?
Yaani nikwambie kwa asili, mimi si tunaipenda sana
Nature.
nature yangu. Nitakwambia labda kichekesho kingine. Mimi hata nikiwa na girlfriend
Okay.
nilikuwa napenda kuja kuongea nao msituni. Yaani tutachukua kanga, tutachukua vitafunio. Nilikuwa napenda sana kuja msituni.
Kama zile picnic za wazungu.
Na karedio kangu. Yaani napenda sana safari ya msituni.
Kaupepo, hata tunasikia kaupepo.
Siku hizi sema umri umeenda, lakini nilikuwa napenda sana kupandia mlima mpaka kilele kule. Mimi nikiwa na girlfriend na enjoy sana sehemu za nature.
Unamtoaga mke wako pia out kama hivyo kwenda kwenye nature?
Yes, of course.
Na mnapanda kule milimani mnapiga story.
Yeah.
Ulizushiwa kifo wewe juzi juzi hapa. Haikukusumbua ile?
Sielewi. Haikunisumbua.
Okay.
Yeah.
E bana, tulikuwa na dakika kadhaa za wewe kuweza kumwangalia mzee wetu CLEMENCE MWANDAMBO, na umesikia mambo mengi sana kutoka kwake. Umejifunza pia akakueleza kuhusu nature, mahusiano na jinsi safari yake ilivyokuwa mpaka kuweza kufika hapa. Jina langu ni Romy Joas, ulikuwa unatazama channel 413 za Zamaradi TV. Till next time, mimi nasema asante sana, endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea kuanzia sasa mpaka nyakati nyingine ndani ya Zamaradi TV channel 413.
Showbiz.